Lakini kingine ambacho kinasababisha hawa manabii kutokea ni watu kuto kusikia sauti ya Mungu. Hawasikii sauti ya Mungu na wanatamani kumsikia Mungu. So inabidi tu ajitokelezee, aongee cha kwake, abuni cha kwake. Anajua mkikishare sana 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 kitampa courage ya kuendelea kuja na kuona kingine na kingine na kingine. Mwisho wa siku watu wanakuja wanapotezwa kabisa na kuamini Mungu amezungumza, kumbe Mungu hakuzungumza. Watu wanapotezwa na kuamini Mungu amezungumza, kumbe Mungu hakuzungumza. So ni vema ukazijaribu hizo roho. Angalia unayetabiri historia yake ipoje. Kama ni mpya sio mbaya. Kama ni mpya Mungu amemuibua sasa hivi sio mbaya. Lakini hauwezi kukinzana na ile sauti ya Mungu. Mungu akizungumza A ni A. Kama kisha akiamua kuzungumza B, wote uelekeo utakuwa ni B. Mungu hawezi kuzungumza na Dennis ni A, alafu eti aibue mtumishi mwingine naye ambaye ni nabii aseme ni B. Mungu hayuko hivyo. Mungu ni Mungu wa utaratibu, sio Mungu machafuko. Ni Mungu wa amani. Na Mungu ni Mungu wa haki. Hawezi kuunga mkono kila hoja ambayo inapingana na haki, inapingana na utu, inapingana na ustawi wa maendeleo ya binafsi ya mtu, na ustawi wa haki za binadamu. Mungu hawezi kupingana na hao watu. Lakini Mungu yuko kinyume na hao watu. Kwa hiyo ukitokea ukisema hivi, Mungu ameniambia uelekeo ni huu, na tunajua kwenye uelekeo wako hakuna haki, hakuna utu, hakuna hofu ya Mungu, hakuna demokrasia ya kweli. Tunajua ni muongo, wewe umejiibua tu, wala umsikii Mungu wewe. Na unafanya unabii uonekane kitu cha kawaida. Acha utuharibia ofisi. Wengine hii ndio ofisi tunayofanya, tunakesha usiku na mchana kumtafuta Mungu kwa ajili ya hii. Alafu unaibuka tunasema tu Mungu amesema, wakati Mungu hajasema nawe chochote. Acha uongo brother. Kujamsikia Mungu nyamaza. Umemsikia Mungu sema. Na ukimsikia Mungu hauwezi kupa ujumbe ambao unaenda kinyume na wenzako ambao wamemsikia Mungu. Of course inawezekana ukamsikia Mungu peke yako, wengine tusimsikie Mungu. Safi. Lakini unajua nini kitatufanya tuamini? Utakachozungumza wewe kwa waombaji wakiwa wanaomba watakuwa wanapata msukumo wa kukiombea, na kila mtu anajua yes kwamba kwa ujumbe huu kweli Mungu anataka. Nani ambaye hajui haki? Wakati Musa anadai haki ya wana wa Israeli Misri, nani ambaye alikuwa hajui? Hebu imagine kipindi cha Musa akiwa anadai ukombozi wa wana wa Israeli. Atokee mtu aseme hivi, Mungu amesema wana wa Israeli mbaki hapa utumwani, ni Mungu amesema hapa ndio, hii ndio nchi yenu ya kubaki hapa hapa. Nani ambaye angemwamini? Mbona watasema mnakuwa wepesi kuamini uongo? Nyie mnajua tuko utumwani Misri sasa hivi. Mungu amemtuma Musa wetu. Musa huyu hapa kwa ajili ya kuwatoa kwenye nchi ya utumwa twende kwenye nchi ya ahadi Kanaani. Alafu tena anaibuka mtu anawaambia Mungu amesema tunabaki hapa hapa utumwani. Na nyie mnashangilia, na nyie mnaamini, na nyie mnasema ni kweli. Mbona Watanzania mnaniaibisha? Ndio maana nasemaga saa nyingine tumia hata kila kawaida tu ya kuzaliwa. Tuko utumwani sasa. Mungu amemtuma Musa huyu hapa atutoe utumwani. Nchi ya ahadi inatungojea na Musa wetu tunaye. Hata kama Musa anapigwa vita, lakini Musa yupo. Alafu eti wewe unakuja na unasema ni nabii.